Mambo tukifanya
Wewe sikiliza nikwambie. Unajua mambo sasa hivi yamebadilika haya. Hapa tunavyoongea ongea pole pole, maana unaweza ukaambia ulipie kodi ya maneno. Ulikuwa unasemaje?
mkubwa sasa kuhusu hii ngoma yangu mpya hii Kibompoli
Ipi? Imefanyaje?
inataka iwe iende
Kwa hiyo sasa nini unataka?
milioni 5 tu ya promotion, milioni 5 tu.
Ha? Ngoja kwanza. Wewe Malingo, unakumbuka mimi nishaikupa hela?
Kweli si kwa ajili ya Kamtekenya,
Sasa pale sasa ilikuwa uishie pale. Umeelewa bwana? Wewe ushatoka maisha yako unajitegemea.
lakini nakurushaga mzee.
Utanirushaje bwana mimi mtu mzima utakuja kunivunja siku moja. Wewe kila siku unanirusha mimi tu.
Asi sasa mkubwa, hii Kibompoli imeimbwa vizuri sana.
Utafuta watu wengine. Sikiliza nikwambie Malingo, achana na mambo ya kibompoli. Maisha sasa hivi magumu. Yale maisha ya zamani ulikuwa unafikiria wewe hayapo.
Basi ingie milioni 4.
Ah ah. Ila mchezo na mimi mwenyewe sina hela. Wewe unaniona mimi hata kutoka sijatoka, niko hapa kutwa nzima.
Basi tuache ingie milioni 3.5.
Lakini wewe kwa nini uelewi? Wewe una wazee kwenu?
Wapo.
Kwa nini heshima yako inakuwa ndogo?
Basi mkubwa tuache milioni 2, milioni 2 tu.
Ah ah. Sikiliza Malingo, nikwambie kitu. Na hili ninalokuambia usirudie. Sawa bwana? Wewe nenda, kesho njoo uchukue 500,000.
500,000. Kule mastudio wananisubiri mimi, nikiendaga najua mambo yote anamalizia, anapewa nyimbo yangu, na yeye pia kidogo anakuja imeimbwa.
Eti nakipenda kile kibo.
Oh, wewe nishakukataza mimi nitaonekana nafuga wakongo hapa bwana. Wewe nenda njoo kesho. Nenda.
Ni nzuri mkubwa.
Nenda bwana wewe.
Nakwambia verse ya mwisho, nakwambia nimefuga ng'ombe wameiba.
Ah, sikiza. Hiyo kama mambo ya ng'ombe kaimbia kwenye bucha.
Nimefuga kuku wameiba, nimefuga ng'ombe wameiba, nafuga kitambi, mwenzenu nafuga kitambi, nafuga kitambi.
Wewe nenda bwana wewe. Ah, nenda.
Nyimbo nzuri mkubwa.
Nenda basi kwanza kaimbia kule.
Hii lazima watu waelewe.
Ah, nenda. Asante. Nashukuru.
Kesho eh?
Haya. Wewe siku hizi kuna Pedejee. Sina Pedejee yenyewe tunataka tuanzishe bendi zetu. Na sisi tuwarushe watu tupate hela. Kuna Pedejee nchi. Mambo yashageuka haya. Mimi mwenyewe natafuta watu wanifundishe kucheza show. Wewe unataka Pedejee, nani Pedejee? Watu wana hela za mchezo bwana. Wewe kwa kuimba imba tu kidogo umemtaja mtu katikati ya nyimbo hela.
Dawa kibao ya kazi gani?
Wewe unasema hela bwana. Wewe una jina?
Eti baba, wewe hapo mume wangu una kifuadulo, una utindio wa ubongo, unaumwa matatizo gani wewe mwenzangu?
Nani? Sina. Hapana.
Una typhoid
Nini wewe lini kwanza mimi nilikwambia naumwa?
au unataka kufungua pharmacy?
Kwanza aliyekupa ruksa ya wewe kukaa kushika huo mfuko nani?
Mimi ndio mama mwenye nyumba, ndio nafanya usafi kila ninachokiona hapa, si nyumbani kwangu.
Kwa hiyo mfuko mchafu.
Unanipa masharti sasa. Sielewi kitu kimoja, unajua makohozi. Jamani, ugonjwa gani unaoumwa we mwenzangu wewe eh?
Unajua magonjwa nikwambie.
Alafu ngoja. Alafu kinachonishangaza sasa, haumezi. Unaumwa nini ambacho wewe unashughulika na madawa yote haya?
Sasa kumbe wewe bado hujajua mji huu watu wanaishije. Magonjwa yako mengi.
Unaumwa nini?
Unajua mimi naitwaje?
Eh?
Mimi naitwaje?
Si papa.
Unajua naitwaje? Umeona sasa?
Eh.
Papa wengine Pedejee sijui wanaita hivyo. Sio bwana, wanaita pa majina hata babangu akisikia hawezi akazimia. Kwa sababu hajawahi kunisikia jina hilo. Hela. Sasa
Sasa wewe unaumwa nini?
hiki kipindi sio cha Pedejee, kipindi hiki utakiwa uonekane unatumia ovyo, kipindi hiki sio chakula vitu vizuri, kipindi hiki wewe jiziki. Umeelewa bwana? Maisha haya yashanyooshwa, yani watu wote tumekualika sawa kama tumezama baharini. Kimo kimoja. Unafahamu masiala bwana?
Kwa hiyo sasa wewe unaumwa hela.
Ngai.
Muulize nani?
Mwanangu.
Mkubwa.
Ha?
Ngoja nikamfungulie.
Ngoja kwanza wewe unafunguaje? Kalete shuka.
Shuka la nini?
Wewe kalete shuka. Kalete shuka.
Naenda kumfungulia alafu narudi.
Kalete shuka kwanza unajua utagombana.
Bien.
Mimi mambo ya dharau sipendi bwana. Kalete shuka. Changamka.
Bien ngai, bien ngai.
Hawa wataniua kwa pressure.
Yaya. Bien Pedre.
Nifunike wote.
Eh!
Nifunike isionekane mmoja hata sehemu moja.
Bien ngai. Mshauri ya Mungu.
Ah, sasa hivyo atajuaje kama nimezidiwa?
Wewe umezidiwa. Naenda kumfungulia.
Sogeza dawa we. Sogeza dawa.
Mkubwa, mkubwa. Mzee mavokali hapa Maringo saba. Ah, mama.
Yes, mwimbaji. Sasa hapa kakutana na amplifier.
Asante.
Yaani leo disco linapigwa na umeme umekatika.
Ndio mimi nimepata vie na ngai.
Eh.
Via biso, via Petre, mtu ya watu. Mwezi wa wana ondo ondo.
Au umechelewa, anaumwa kweli
Mama wewe.
Anaumwa? Ah, kwa nini?
sana.
Unaona naye asubuhi.
Ah, anaumwa sana.
Ah, vie.
Mama.
Nyo imeanza hii, nimeonana naye muda, akaniambia nije.
Oh.
Kazidiwa.
Mama.
Kazidiwa kweli.
Yaani unavyoona hapa ndio tumetoka hospitalini.
Oh. Mama.
Vie. Vie. Sasa nini tatizo kubwa inasumbua wewe?
Oh.
Eh, vie.
Mke wangu. Mke wangu.
Baba.
Hamjaiona roho yangu hapo?
Roho.
Mzee cheuka utapona.
Roho. Mume wangu utapona, wewe usiwe na wasiwasi. Wewe mtoto wa kiume unatakiwa ujikaze.
Naumwa. Yaani siku tumeachana pale kaanza kusikia baridi.
Eh, kweli kweli. Pale pale.
Nimeenda hospitali, wamenipima mfuko wa chakula umegeuka, chakula hakikai. Kinadondokea tumboni saa zote.
Hatari, hatari. Hatari sana.
Kibaya zaidi, vipimo vingine vinatakiwa vinaendea South Africa, wanikate kipande cha nyama, kiende kwa ndege huko inatakiwa milioni 7. Hapo unaponiona ulimi uko nusu haujafika mpaka ndani, unaelea tu hapa juu juu.
Hatari sana.
Wameniambia kongosho langu limebaki nusu.
Kweli.
Sasa wameniambia kwamba nitafute kijana mwenye nguvu kama wewe yani.
Na mimi nikamwambia mume wangu.
Sasa kwa kuwa umekuja, twende hospitali pale wakakutoe kongosho lako wanipimie. Na mimi nikipata kongosho lako naweza kukusaidia mambo mengi, naweza nikawa mwimbaji pia.
Na mimi dokta alivyosema habari za makongosho, nikakaa nikafikiria. Nikasema mbona wewe una kijana wako yule mkongomani unamsaidia mambo mengi. Ushatengeneza albamu.
Sasa
Sasa nikasema hivi, kongosho sio tatizo. Kijana yule akija nitamwambia kuna tatizo hapo bwana, ukimpa kongosho lako.
unajua nini? Kongosho mimi kumupa mzee wangu, vie wangu angai vya biso, vya pete, ndio kanipokea Tanzania. Sio tatizo. Sema sasa kuna mavideo yale nataka nishuti. Nataka huko South Africa natakiwa kwenda yeye. Ndio mimi nataka kwanza kumalizia mavideo yangu yale makai makai. Mzee mwenyewe anajua nikuja kumwambia kuhusu msaada. Sasa mimi wacha nifanye mambo mengine. Ndio nitakuja nisaidia nikirudi huko South Africa.
Ngoja kwanza, unajua Mkongo, huu ndio upendo wenyewe.
Eh?
Kwa hiyo wewe unataka kwamba uende South Africa ukarekodi minyimbo yako, umwache mtu yuko hapa na anakusaidia mambo mengi.
Kweli. Kweli.
Nataka
Mama, haya mambo yanahitaji kwanza ufanye kitu kwa kuangalia mbele. Nataka nipige mavideo Tanzania, Afrika, nitangaze Tanzania yetu hii. Acha mambo yako bwana mzee.
wewe nenda wewe sasa Tanzania ikuhusu upendo una.
Mimi na mambo mengi sana nataka nifanye bwana.
Unataka ukanizeeshe hiyo kongosho ndio niletea hapa.
Uende mbele mambo ya kongosho, kongosho, kongosho kwanza nini? Mimi najua masuala gani ya kongosho. Kuna vitu unaweza ukaficha lakini sio kichwa. Tafuta ndugu yako. Ndio kusaidia wewe sio mimi. Mimi masuala ya kongosho, kongosho, kongosho nini?
Lete ugali bwana, mimi njaa inaniuma kweli hapa. Changamka ugali.
Yaani mume wangu umenifurahisha wewe. Yaani katika siku ambazo kumbe hawa dawa yao ndio hii.
Anataka milioni 5 yule. Nimpe mie bila shughuli yote, hajalima, hajapaka rangi nyumba, hajafanya chochote hapo. Kaimba tu.
Sasa umemwambia habari za makongoso hapa kakimbia.
Kashindwa yeye kutoa kongosho.
Kumbe mume wangu hii ndio dawa yao.
Hii ndo kazi yake sasa hivi. Mimi mwenzako mambo ya upendezeshe nishajitoa. Nimekuachia wewe Safi Matelephone, sura ya Simba, tabasamu la ngedere unajiita. Hey. Wewe Simo.
Wanajirusha, wananirusha tu, mimi najua. Mimi mwenyewe mgeni.
Wewe subiri wakurushe tu.
Hata hela zangu wamekula. Alafu yani sijawahi kupokea hata 100 na sione hata faida yake.
Mapereje wako wengi sana. Sio wewe mzee wa kongosho. Ndio nakwambia, hatoi mtu kongosho. Mkeo analo.
Ngoja kwanza, umeelewa? Ngoja tumpigie simu.
Simu ya nini?
Tunampigia simu sasa, utaenda kwa nyumbani kwa mtu bila taarifa.
Marahaba, marahaba, mjambo.
Baba, mjambo.
Umesikia bwana?
Msome. Maisha magumu sasa hivi, mjitahidi msome.
Achana na mambo ya kusoma ya nini bwana, wewe umesoma.
Lazima uende shule sasa.
Sasa kama wewe uende shule unakusaidia nini?
Wewe umekimbia, wale nao wakimbie. Ngoja kwanza, wewe uone unavyopata matatizo sasa hivi.
Sio utaenda utarudi shule. Matatizo ya nini?
Wewe angalia kati watu wote wale filamu sisi kwenye kundi letu lile. Nani unamtegemea kwa Kiingereza? Kaa sio mie.
Sasa pamoja kwamba tunakutegemea wewe kwa Kiingereza, nakwambia kusoma kunasaidia nini?
Usome kwanza. Nasemaje usifanye sanaa tu, lazima usome.
Maisha yanaenda ili iweje?
Mwende bwana wazungu.
Ili iweje?
Haya wazungu wanapokuja pale ofisini, nani anaongea nao?
Sio unaongea nao.
Ngoja nimpigie bwana tukachukue msaada bwana.
Usimpigie, usimpigie, unampigia ili iweje? Tushafika. Wewe unafika pale unagonga.
Atatoka. Sawa, ndio.
Sikiza, mambo mengine anataka kustukiza. Wewe ukitaka kumpigia, akikwambia niko Goba, unafanyaje? Sikiliza, nyumba ile pale.
Sisi tunakwenda zetu tunagonga pale, ukiingia ndani tunaenda kumwambia PDG wetu bwana, sisi bwana mambo yameshakuwa tayari, wewe tukamilishie mzigo, tunachukua mzigo, tunajua hichi kifungu hichi kinakwenda huko, hichi mtu goma mtu mbili.
Location tayari. Casting. Sawa. Lakini mimi namuamini kabisa yule mama hana longolongo. Umeelewa bwana? Yaani yule mama ana roho nzuri ya kusaidia wasanii kuliko hata mume wake.
Umeona kazi hiyo?
Umeelewa bwana? Mimi hapa sina wasiwasi. Twende kwanza.
Twende wewe unagonga tu.
Leo unaye bwana.
Ah.
Umeelewa bwana?
Eh.
Sasa sikiliza.
Eh.
Wewe ndio mwenyeji.
Eh. Mimi
Na kila kitu kwenye maongezi na kuachia wewe.
wewe ngoja. Wewe.
Mama!
Sio wasanii wako tumekuja.
Kioo cha jamii.
Hatuna tabu sie. Wako video.
Uliwaahidi hela? Uliwaahidi hela? Shilingi ngapi?
Ndio niliwaambia nitawapa 600,000 wamalizie movie yao.
Mama!
Unayo?
Mama mlezi.
Naitoa wapi wangu?
Wepiga.
Mimi nakutegemea wewe ndio peneje wangu.
Una moyo wa kutoa? Au utaingia kwenye dozi?
Hela sina.
Ingia kwenye dozi. Sasa toa cheni, tuonekana kama umetoka kitchen party.
Hana tabu.
Umeanza kuumwa kwenye sherehe.
Basi kwenye sanaa hii.
Umeona kazi?
Umeelewa bwana?
Wewe naye kwenye wewe.
Mama!
Oh, ukigonga sana utakuwa
Mama tushafika hapa tuwaidi.
Kwa mpigeni. Nani?
Wasanii mnaoigizaga.
wale wako katika video.
Yeye mnaigiza?
Huyu mume wake.
Eh. Kaigizaga kwa video.
Sio mzee?
Haya, igizeni kidogo hapa.
Eh?
Eh?
Maana naona kwenye TV mara mnapigana ngumi, makofi kidogo, igizeni.
Si wachekeshaji wala. Sisi tukiamua kugombana tunagombana kweli ujue.
Eh? Eh.
Eh,
Ah, we.
samani afande si mzee.
Mama tumemkuta.
Mama yenu gani?
Mlezi hondo hondo.
Ah, pita.
Kwa nani?
Karibuni bwana, ila mna mguu mbaya.
Eh.
Tena wasanii wakubwa.
Eh.
Anaumwa huyu mama yenu.
Na?
Kwa hiyo wewe mzee, wewe naye unamuita mama huyo.
Naam. Eh.
Hela bwana.
Eh?
Ah, karibu. Karibu.
Aya. Mama. Mama. Haya, kimemkuta nini?
Eh?
Kimemkuta nini?
Oh.
Ah, yani wewe baba piga chafi ambaye sisimizi wanatoka.
Eh?
Eh.
Naumwa.
Nini mamangu?
Naumwa, naumwa, naumwa.
Eh?
Unaniumiza wewe.
Ha. Haya, muona sasa mtu hata ukimgusa anaumia.
Ai.
Alo, anaumwa.
Hivi.
Toka lini baba?
Ah, toka jana usiku saa 8.
Eh?
Saa 8 imeanza hiyo hali ndio hivyo hivyo.
Sasa mama naye kanaumwa huko anapaka lipstick wanja.
Ina maana hamjalala jana.
Ah, hiyo alipaka jana.
Ah.
Si uwanja wao siku hizi kwa nini rangi zao za mdomo kwa utumbo.
Eh.
Kila rafiki umepaka umekula supu ya utumbo.
Sasa baki naona madawa hapa kama nani?
Hospitali kaenda, maki naona midawa mingi.
Hospitali kaenda, dawa ndo hizi unapoziona hapa.
Kama family.
Ushaona bana, mimi mwenyewe na mpango wa kutaka kutoka.
Eh.
Sasa kwa kuwa nyinyi wana utamaduni ni mnahitaji wana
Sana.
Wasanii.
sanaa, mmekuja mtanisaidia kidogo.
Eh.
Unajua nyinyi wasanii wabunifu.
Aha.
Umeona eh?
Eh.
Mimi nataka kutoka naenda kufuatilia mambo ya pesa.
Sawa.
Sasa huyu mbishi ndio hivyo hivyo.
Basi usipige huko utaumia.
Roho.
Ukimzuia ndo unamuumiza. Wewe mwache, ukimzuia ndo unamuumiza.
Eh?
Akijipigiza hivyo ndo anajisikia raha.
Sasa si ataumia zaidi.
Ndo anapona.
Ehe.
Eh?
Umesikia bwana? Kwa hiyo mnisaidie kwenye zoezi la mlishaji wa dawa.
Ina maana yeye hapendi kunywa dawa.
Haya. Mvivu sana.
Ah. Hayo ndio mambo yetu bwana we.
Sasa atapona vipi? Atapona vipi?
Ngoja nilete glasi, maana kuna za kuchanganya hapa. Ngoja nichukue glasi.
Ah, haya sawa.
Haya.
Mama, umetuahidi mwenyewe leo tuje mamangu, na ndio unaumwa na watu wako location mpaka sasa hivi.
Sasa
Mama hela.
afadhali angeumwa siku zote kuliko ni leo.
Sasa tunafanyaje sisi location wale watu?
Ah, waambie
Tunawalisha nini?
Sasa mama.
naumwa kweli yani.
Mama.
Unaniumiza.
Sasa
Pole. Oh.
Naam, naam.
umesikia bwana?
Eh.
Ehe, niwape maelekezo kabla mimi sijatoka ili zoezi liendelee.
Mhm. Sawa.
Kwa mujibu wa dokta, hapa hakuna dawa ambayo saizi huyu hataki kuinywa.
Ndio. Zote hizi.
Umeelewa eh?
Ehe.
Anza kutia hiyo chupa ndogo.
Eh.
Kijiko kimoja robo, nusu kijiko.
Eh.
Kijiko kimoja, kijiko kimoja.
Eh.
Robo kijiko.
Mm.
Umenifahamu bwana?
Mm.
Hizi
Eh.
Ha.
utakazozikuta zote. Na hii ya siku moja. Hii vijiko viwili. Vyote unatia mle.
Eh.
Umesikia bwana?
Eh.
Hii vidonge vitano
Eh.
Eh.
unatia mle. Pale unatia nusu kijiko, kule utakapovikuta vyote vya siku moja vile.
Mm. Mm.
Na hivi vyote.
Mm.
Sasa hii sitakuwa cocktail tena kama kinywaji.
Ngoja.
Ah, anatakiwa ale, alafu akishamaliza kama mimi sijarudi basi muhakikishe mnamweka juani angalau nusu saa. Umeelewa bwana?
Ah.
Haya, pambana bwana.
Ah.
Nataka niangalie kwanza unaenda sawa, alafu ndo nitoke.
Ah, sawa na vile vile maji kwanza, si ndio?
Lazima maji kwa sababu nataka uzizimue hizo.
Ah. Okay.
Mzee,
Namba.
Na.
hakikisha anakunywa dawa.
Eh.
Dawa muhimu.
Dawa atakunywa, sie tunajua jinsi gani ya kumbembeleza.
Maana filamu yenu itakuwa ifiki mwisho.
Umeona eh?
Changanya changanya.
Sawa.
Mzee, mamako anaumwa bwana.
Na bwana. Ah, sana namuona.
Pigana apone, pigana.
Sana. Hapa atakunywa tu.
Aha. Kuwa na ile.
We baba.
Naam.
Sasa hii sitakuwa mseto tena.
Huyo doctor professional.
Eh?
Ah, mimi nimeuguza wagonjwa wengi. Huyu anauma huyu bwana.
Eh?
Kweli kweli.
Mtu alikuwa anauma roho yake sasa nyumbani yeye mwenyewe hospitali.
Bila dawa huwezi kupona. Bila dawa huwezi kupona.
Mimi ni bwana mtaalamu wa kuuguza wagonjwa. Wala huyu mama asijali na sisi tuna shida naye atapona.
Eh.
Umeona bwana?
Dawa lazima unywe.
Hizi ziko mbili humu.
Yaani mgonjwa dawa.
Umeona bwana?
Hamna kitu kingine.
Ah.
Lakini ya kuzungusha zungusha hii.
Hii bwana.
Ah, basi basi basi.
Wewe bana, mbona unaona nini bana?
Ngoja bwana wewe ushawahi kuuguza bwana wewe.
Sasa hii dawa.
Ngoja kwanza.
Dawa lazima unywe.
Umesikia? Umeelewa nikwambia?
Lazima unywe dawa.
Umeelewa? Hapa mimi ninachoshauri kwa sababu dawa ziko nyingi.
Hizo zote, hizo zote.
Haya sawa. Ingekunywa kwanza hizi alafu tunakuja nachanganya na hizi zilizobakia nne.
Sawa, lakini amalize.
Haya. Wala usijali.
Lakini amalize.
Wewe wala usijali.
Usilie.
Mama wandifu anene.
Umeona bwana?
Dada we.
Ngoja sasa.
Bana, sasa
Ah, inuka njoo.
Naam.
mimi kuna mtu ananiita ile mipango ya hela hii simu.
Wewe ukija tunakuta jasho na mtoka huyu.
Wewe mzee, jitahidini, mimi natoka.
Ngoja kwanza, ngoja sindile kwanza.
Haya haya. Ah, subiri ngoja basi. Ah, ngoja.
We, hebu nendeni huko.
Sasa subiri eh?
Ngoja sasa.
Hebu we, unaniambia unawaambia wanipe dawa, mbona wewe ulikuwa huyu?
Utaponaje?
Unanikabaje wewe? Wewe nilikuwa nakukaba mimi.
Hizi wale wacheza movie, mimi nacheza movie.
Mama njoo unywe dawa kwanza huku bwana.
Mimi na
Na nyamazeni huko.
waulize wale wacheza movie, mimi na movie.
Wewe kamleta mle dawa bwana. Mama njoo
Niwaulize vipi?
Wewe
umeze dawa
Niwaulize vipi?
njoo unywe dawa.
bwana huku bwana.
Wewe, niwaulize vipi?
Nenda kanywe dawa.
He.
Niwaulize vipi na kuuliza?
Mzee vipi?
Ha.
Anguka.
Eh bwana. Njoo umeze dawa bwana huku.
Hawa watoto wanachekesha kweli.
Ha.
Nyie mimi siumwi.
Eh?
Tena ngoja niwape taarifa yenu. Siumwi na sina ugonjwa wowote. Hii yote kwa ajili yenu.
Eh?
Kwa nini mnapenda kuombaomba?
Baba hebu njoo kwanza.
Mimi.
Mna matatizo gani nyinyi mnashindwa kufanya kazi nyinyi kila saa mnaombaomba?
Eh.
Hamuoni aibu?
Njoo mzee uka njoo njoo.
Aje kufanya nini?
Wewe unahisi kuna siri inanifanya?
Ah, ngoja. Kwani?
Ah, wapi?
Hajapanda kichwani.
Eh?
Mpe dawa.
Pande kichwani wapi nyinyi?
Lakini ujue mzee, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nyinyi ndio wadhamini wetu.
Mimi.
Ah, wote. Umeelewa bwana? Sisi sanaa bila nyinyi sanaa haiwezi kwenda.
Kabisa kabisa.
Msaada wenu mnatupa sisi na sisi unatusaidia kufanya sanaa yetu.
Mkubwa.
Lakini mnapoongea maneno kukashifu, alafu mnatuahidi, alafu hamtimizii, maana yake kitu gani?
Hivi
Kwani mama, ngoja kwanza, ungesema unaumwa wewe, sisi hela ya kwako tungekushtaki.
hivi nyinyi
Asio angesema anaumwa, angesema kwamba mimi sina hela, nendeni, sisi tungekuja.
ngoja. Hivi nyinyi ni mara ngapi niwaambia sina hela? Mnaning'ang'ania tu Pedejee Safina, sura ya Simba, uso wa mbuzi, pozi la ngedere. Kwani nawatuma mimi nirushe?
Tatizo mama tu.
Sina hela.
Sawa, tukikuomba hela basi usitabasamu. Wewe unatabasamu bwana, si unajua una hela.
Bwana mzee ngoja sikiliza, sikiliza. Wewe mzee, ngoja mimi nataka nimuulize huyu mzee.
Kama una hela si unasema.
Wewe mzee, kwani ukiwa mtu uko muwazi, ukiwa mkweli kuna nini? Eh?
Unangoja, ngoja nikwambie kitu.
Wewe unakaa unasingizia magonjwa, unasikilizia nini?
Nisikize basi.
Unamwahidi mtu, unampa mtu tamaa ili iweje?
Nisikize nikwambie kitu.
Eh.
Mume wangu waambie.
Tatizo hapa liko hivi. Nyinyi mnatuchosha kusema ukweli.
Kivipi?
Kweli, kweli.
Ushaona bwana, kuna wakati sisi tunafikiria na nyinyi maisha yenu yako vizuri, kumbe nguo mnazima.
Kweli.
Ushaona bwana, mara unapiga picha kwenye gari za kifahari.
Kweli.
Kuna watu wanaogopa, wanajua nyinyi na nyinyi mna hela. Umeelewa eh? Kumbe hela hamna. Oe hae. Umeona bwana, nguo zote zile sio zenu, viatu sio vyenu, magari sio yenu. Basi tabu moja kwa moja. Sawa bwana. Sasa huyu mama pressure imempanda, nyinyi mnataka 600,000.
Kweli eh?
Eti 600,000 mmefanya kazi gani?
Ushaona bwana?
We kipande cha mtu, kipande cha mbaba kama huyu ananiomba mimi hela, huoni haya?
Umeona? Bado wewe unaweza ukajishughulisha kwa shughuli zingine ndogo ndogo.
Kwani sisi tumekuja kuomba hela au tumekuja kuwasalimia?
Umeona? Huyu mzee huyu sasa hivi kama sanaa hapa imeona ngumu, soko haliendi vizuri, bado kuna maeneo kule Ifakara, sijui wapi, Gelegele, Chalinze, maeneo yapo tele.
Kalime. Kalime.
Unaweza ukaenda ukachukua bustani hivi.
Sasa utaenda kufanya bustani katika maeneo ya watu? Mimi toka udogo wangu niko hapa mjini, toka udogo wangu mimi niko kwenye sanaa.
Sasa utaigiza mpaka lini wewe?
Sasa leo hii
Acha mambo ya sana sana hayo.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.